254.
Kenya. Otile Brown ni kazi juu ya kazi. Hivi majuzi alikuwa nchini Nigeria ambapo alikuwa huko kwa ajili ya kazi ya kimuziki na alionekana studio na Kizz Daniel, ikathibitishwa kwamba tayari wawili hawa wana kitu. Kwa sasa yupo nchini Kenya kama unapitia kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona kuna baadhi ya picha na vipande vya video ambavyo vinamuonyesha kuwa yeye na msanii wa nyimbo za Injili kutokea huko nchini Kenya anaitwa Masterpiece King wakiwa location wana shoot video ya wimbo wao. Masterpiece King ni msanii ambaye huwa anafanya utofauti sana upande wa collab kwenye muziki wake, ambapo huwa anachanganya wasanii wa muziki wa kidunia. Alifanya hivyo hivyo kwa Khaligraph Jones kwenye single inaitwa Nipatie, na sasa ni Otile Brown, na bado hajajulikana kazi hii itaitwaje, lakini pay attention kwa collab ya aina yake.
254.
Kenya. Stevo Simple Boy on trending, na hii ni baada ya kudaiwa kuwa kwa sasa yupo penzini na mwanadada huyu mwenye asili ya kizungu. Picha hii aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mrembo huyu akiwa kalala kifuani kwake, kisha akaandika ndio manake made in Kibera Prods. And reactions za watu hapa zilikuwa ni positive sana, hata Khaligraph Jones naye akaja kushusha comment isemayo ndo manake rada safi, akionekana kuikubali kapo kati ya Stevo Simple Boy pamoja na mzungu. Licha Stevo Simple Boy kutokufanya vizuri kimuziki, ila kwa sasa amekuwa akizungumziwa kwenye engo nyingine kabisa. Hivi majuzi tuliona Snoop Dogg akiposti meme yenye sura ya msanii huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram.
254.
Kenya. Akothee ni mama mwenye watoto watano na ni fighter, mbali na muziki kumpa umaarufu, lakini ana pesa ya kutosha kupitia biashara zake ambazo ana handle mbali na muziki. Wiki hii siku ya Jumamosi aliweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo ameweza kutimiza miaka 40, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare furaha yake kwa kuweka picha mbalimbali na captions kibao, na kwenye moja ya picha hizo aliandika hivi: miaka 40 tajiri, miaka 40 mwenye afya, miaka 40 maarufu, miaka 40 tajiri na mama bora wa watoto wote. The GOAT amefikisha miaka 40, nimeweza kufika kwenye level yangu ya juu. Sasa mwanadada Faiza Ally kutokea nchini Tanzania aliweza kuwa miongoni mwa watu ambao aliweza kushangaa kuona na umri mkubwa ila bado anaonekana kuwa ni mtu ambaye ana nguvu na bado ni kijana. Aliweza kumposti na kuandika hivi: miaka 40 na bado unaonekana mrembo, kisha kamtagi Akothee na kuendelea, Tanzania tunakupenda sana, usiwage unachamba kwa kizungu na tuvuruga. Tumia Kiswahili tutakusaidia just in case unataka kuchamba. Hapo akamalizia na utani. Kama ujuavyo, Akothee amekuwa mtu wa mabaraa sana upande wa kuzungumzia vitu ambavyo wanaona vipo sawa.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.